Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na mchezo ambao tumeweza kushuhudia siku ya jana katika uwanja wa Ilulu uliopo mkoani Lindi, ambapo mchezo huo uliweza kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya wenyeji wanaofahamika kwa jina la timu ya soka ya Namungo, ambapo mchezo huo uliweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana sare ya bao 1-1. Lakini katika mchezo huo tuliweza kushuhudia mambo mengi yaliweza kujitokeza sana. Ukiangalia kwa upande mwingine, timu ya soka ya Namungo ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 53 kupitia kwa Obrey Chirwa, mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Yanga, aliweza kuwaadhibu waajiri wake wa zamani. Lakini kwa upande mwingine timu ya soka ya Yanga waliweza kuchomoa bao katika dakika ya 82 kwa mkwaju wa peneti, na goli hilo liliweza kufungwa na Sadio Ntibazonkiza. Lakini katika goli hilo kuliweza kuibuka utata mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia penati ambayo refari wakati Abel William kutokea Arusha aliyoitoa, basi penati hiyo iliweza kuzua utata sana. Wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania, hata sisi Top 5 Media tunaweza kusema kwamba haikuwa penati halali, kwa sababu mchezaji fullback wa kushoto wa timu ya soka ya Namungo aliweza kucheza mpira mbele ya Feitoto, hakumgusa Feitoto. Kwa hiyo mwamuzi aliweza kuamuru ikawa penati. Lakini kwa upande mwingine, katika hali ya kushangaza, basi wakati penati inapigwa, basi kwa upande mwingine kama refa alihitaji VAR, basi wachezaji zaidi ya 7 waliweza kuingia eneo la boksi, yani eneo kama inavyoonekana katika video yetu ni wachezaji 7 wa klabu ya soka ya Yanga na Namungo ambao waliweza kuingia ndani ya box. Kwa hiyo penati hiyo ilistahili kurudiwa na refa mwenyewe alikuwa anashuhudia wakati penati hiyo inapigwa. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, tumeona wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania hawajaweza kufurahishwa na kitendo cha refari Abel William kutokea Arusha kukosea kuchezesha mchezo wa Yanga dhidi ya Namungo. Ukiangalia ligi yetu kwa sasa inakuwa sana kwa kasi, kwa hiyo matukio kama hayo yanaweza kuirudisha ligi yetu nyuma. Unavyoambiwa kupitia kwa Shaffih Dauda, kwa upande wake ameweza kuzungumzia tukio hilo la wachezaji wa Yanga kuingia ndani na wachezaji wa Namungo wakati penati inapigwa. Shaffih Dauda anasemaje hivi? Hapo ni penati inapigwa, ila kabla ya kupigwa kikundi cha wauni kilishajaa kwenye boksi na kuna mmoja kamzidi mpaka mpigaji wa penati na penati imekubaliwa. Kwa upande mwingine penati ilistahili kurudiwa. Sasa mara baada ya Shaffih Dauda kuposti ujumbe huo, kwa chini bwana Haji Sunday Manara akaweza kucomment na kuandika hivi: mkitukanwa mnalalamika, nani muhuni kati ya wachezaji wetu na wewe mla rushwa? Mshamba mkubwa wewe. Kwa maana kwamba Manara akamuita Shaffih Dauda mshamba mkubwa. Kwa chini kuna Freddy Cray Mtalemwa akaweza kucomment na kuandika hivi: Haji Manara, kama ujui mpira, Haji Manara bora uachane nao, acha kuonekana kama Gigimane wa mpira ase, akimaanisha kwamba Manara anaongea ongea sana na wakati vitu vinaonekana vitu dhahiri. Sasa turudi kwa kile ambacho Simba wameweza kukisema mara baada ya Yanga kupata penati ya upendeleo. Kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kuposti picha ikimwonyesha Dennis Kibu pamoja na Meddie Kagere, ambapo wachezaji hao waliweza kuisumbua sana klabu ya soka ya Ruvu Shooting, ambapo Simba katika siku ya Ijumaa tarehe 19 waliweza kucheza dhidi ya Ruvu Shooting na Simba waliibuka na ushindi wa bao 3-1, na mabao haya yaliweza kufungwa na Meddie Kagere mawili pamoja na Dennis Kibu ama Kibu Dennis. Kwa chini Simba wakaandika hivi: washambuliaji kwa magoli ya kweli, hashtag nguvu moja, wakimaanisha kwamba Simba ndiyo timu ambayo kwa sasa inashinda magoli ya ukweli na hao wengine magoli yao ni ya janja janja tu ama magoli ya ukanjanja kanjanja bwana. Bwana, ni maneno mazito hayo kutoka kwa admini wa Simba Sports Club akijaribu kuzungumzia namna ambavyo Yanga Sports Club wameweza kupendelewa dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo. Lakini kwa upande mwingine tunakumbusha tu msimamo wa ligi ni kwamba Simba Sports Club kwa sasa wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 6. Simba wana alama 14, hawajapoteza mchezo hata mmoja, huku Yanga Sports Club wamecheza michezo 6, wana alama 16.
Mara baada ya kudraw siku ya jana kwa mara ya kwanza Yanga Sports Club wameweza kudraw. Bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na penalti ambayo imetolewa na Abeli William. Unataka TFF wamfanyaje refa? Dondosha maoni katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.